Umri wa ujana ndio maarufu akaupata, na umaarufu wenyewe ni katika dini, ni yeye kufa akiwa na umri wa miaka 53. Kufa katika umri huo ni ishara kwamba umri wake wote uliobaki aliutumia, ulitumika, umri wa ujana ulitumika vizuri, na sasa ndio marjaa ya umma. Ukitaka kurejea maneno sahihi katika dini, ni vizuri sana uangalie hawa maimamu wanne akiwemo Imamu Shafi kasemaje, kuonyesha kwamba umri wa thamani kubwa ni umri wa ujana, na wenzetu wameutumia, imewezekana. Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ni mfano katika watu waliotumia umri wa ujana vizuri. Amekufa akiwa na umri wa miaka 44, kuonyesha kwamba katika umri wake wa ujana ambao ndio umri wa thamani kubwa, ndio kiini hasa cha dunia ilipo, wao umri huo wameutumia katika kunufaisha umma. Sibawaihi, mtaalamu mkubwa katika nahau, haikamiliki nahau yako bila kusoma vizuri masala ya Sibawaihi, ambaye kawafundisha hawa wakina Abul Ali al-Faris, wakina Akhfash, watu wa nahau mnajua vizuri haya. Lakini kafa akiwa na umri wa miaka 30 tu. Ni umri wa ujana pia kautumia vizuri. Yahya Muadh Arrazi kafa akiwa na miaka 40, yaonyesha pia katika huo umri wa ujana kautumia vizuri. Ile tafsiri maarufu kwa watu wa kiilmu mnafahamu, Ruhul Maani ya Alusi, Mahmud Alusi, yule kaandika tafsiri ile ana miaka 25. Ni tafsiri ambayo imetabahar, watu wa tafsiri wanamjua vizuri, ni umri wa ujana. Kwa hiyo haya mnayoyafanya ndivyo walivyofanya watu wema, kutumia vizuri ujana, kwa sababu ndio thamani kubwa ya umri wa dunia ulipo. Ukitaka umaarufu wa namna yoyote, ukitaka umaarufu wa ovyo ni ndani ya ujana, umaarufu wa kheri ni ndani ya ujana, kama tulivyowataja hao. Kwa hiyo maamuzi yenu ya kufanya hadhara hii, mmejua kwamba haswa thamani ya dunia imo ujanani. Lakini labda nimalize darsa hii kwa kuambia ujana una kazi kubwa tatu. Hata ile aya Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, baada ya kwamba watu watalia sana ndani ya moto wa Jahannam, watalilia nyumri zao, watalilia nyakati zao. Swali watakaloulizwa ni kwamba awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara man tadhakkara wa jaakum nadhir, hivi sikukupeni nyinyi umri, umri ambayo angekumbuka vizuri na akaonyeka ambaye aliyetaka kuonyeka. Man tadhakkara tafaala, kwa maana talab. Watu wa sarfa mnafahamu hivyo kwamba awalam nuammirkum, hivi sikukupeni nyinyi umri, ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kwamba angekumbuka ambaye angependa na akataka kukumbuka, au angeonyeka ambaye angetaka kuonyeka. Wajaakum nadhir. Lakini ule mufassirun takriban wote sema aya hii inazungumzia umri wa ujana. Sasa ndio umri ambao mtu anaweza akakumbuka, umri ambao mtu akikumbuka anaweza akafuata, na akifuata anaweza akakubalika mbele ya Allah, ni umri wa ujana. Sasa unapoanza hapa kwenye umri wa miaka 50 50 hapa kisaikolojia ni umri ambao wa kuvunwa. Hata kule Katika adabu dunia wa din, mwenye adabu dunia wa din kaita umri wa miaka 50 ni umru al-hasad, ni umri wa mavuno, kwamba unavunwa kitu kimoja kimoja. Na mimi nauita ni umri wa kulipia viungo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua umri wetu umegawanyika sehemu mbili. Kuna umri wa kutumikiwa na viungo ambavyo Mungu amekupa, macho, miguu, figo, moyo, kila kitu. Lakini kuna umri ambao hivi viungo utavilipia, na baadhi yetu tuendelea kulipia, kwamba hutoki mpaka unywe dawa. Ile dawa kwa ni bure, umeenda pharmacy. Kichwa kikae vizuri mpaka ule dawa. Na ndio maana sasa hivi energy drink ndio kinywaji ambacho kinachonywa kuliko kitu kingine chochote, ni kulipia umri ule. Mara nyingi ajabu ni hivyo, watoto wadogo nao wanakunywa energy drink, lakini nisiharibu soko la watu. Lakini mimi ninavyofahamu ni kwamba watu wazima ambao nguvu zimeshaanza, ni ndio ile kinywaji kile ni kile cha kukuhadaa kwamba asa utakuwa na nguvu dakika 5, dakika 10, dakika 20 tara ukaonekana na wewe ni mtu Lakini umri ambao ni wa kuvunwa. Sasa umri una kazi tatu mabwana, umri wa ujana. Ya kwanza, maintenance of your youth, yani kuhakikisha kwamba ule ujana wako ule unauimarisha, unaulinda usiharibike, usiwe kijana ovyo ovyo wa kuombaomba. Lakini la pili ni umri wa kutengeneza akhira yako, au umri wa kuandaa uzee wako. Vile utakavyoishi ujanani, jua ndio unafanya maamuzi ya kwamba uzeeni uishi vipi. Ukiamua katika ujana shughuli zako ni ukabaji, jua uzeeni umeamua kuwa ombaomba, kwa sababu ukabaji wataka ujana, ndivyo sivyo? Umeamua lakini uzeeni kuishi kwa tabu, kuombaomba. Au ujanani umeamua kubweteka, hufanyi chochote, ujishughulishi na kazi yoyote. Fahamu pia uzeeni umehitaji tabu, umehitaji kubweteka. Ama ni mtu wa starehe sana ujanani, fahamu uzeeni umeamua kuwa mgonjwa gonjwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huu umri wa ujana huu ndio umri wa kuamua uzee wako uwe vipi. Hii lazima utafakari. Lakini sehemu ya tatu, umri wa ujana kazi yake ni kuiandaa akhera yako. Ndio sababu baadhi ya wafasiri waliofasiri ile falahum ajrun ghairu mamnun, pale Mwenyezi Mungu akisema kwamba thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Akielezea umbile la binadamu akasema, kisha tukawarudisha chini kuliko waliokuwa chini, isipokuwa tu wale ambao walioamini wakatenda matendo mema wana malipo yasiyotindika, yani yasiyokatika. Wafasiri wakasema huku kurudishwa chini, baadhi yao chini ya walio chini ni kuwa mzee. Kuwa mzee sasa ni kikongwe, umerudishwa chini ya walio chini. Kimbia yako ni kudemadema, kamata yako ni mpaka mikono itetemeke, kuamka kwako ni mashauriano, lazima uagane na viungo ndio unyanyuke, ndivyo sivyo? Thumma radadnahu asfala safilin. Naenda waliofasiri hapa kwamba ni uzee, asema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo yasiyokatika. Maana yake nini? Kasema ni kwamba hata kama mtu ni mzee, lakini ujanani alikuwa akifanya ibada zake, na uzeeni sasa analazimika aswali kwa kukaa, hawezi kusimama.
Basi ana malipo kama mtu ambaye anaswali huku kasimama. Lakini sharti ujanani uwe ulitambua hii swala, ulikuwa unaswali, ulikuwa uwezi, yani qiyamul lail unashindwa kwa sababu ya uzee kusimama usiku au kufunga, basi una malipo kama ujanani ulikuwa unafanya vizuri. Sasa nikuulize wewe, kuanza kwako kuswali unaanza juu ya kiti. Sasa waeleweka vipi mbele ya Mungu? Kwa hiyo ina maana huu ujana huu utumike vizuri, lakini bila kusahau kwamba 1/3 ya umri wetu ni kulala. 1/3 ya umri wako ni kulala. Binadamu lazima alale masaa 8. Useme mbona mimi usiku naingia na nalala saa 8 na amka saa 10. Yale masaa 8 lazima yanapatikana. Utasinzia sinzia, zikijumlishwa jumlishwa hizo sinzia sinzia zako, 8 ya watu itapatikana pale pale. Alhasil ni kwamba umri wa binadamu 1/3 ni kulala, na umri wa ujana ni miaka 20, ni 20 mpaka 20, 20 mpaka 40 ndio ukomo wa ujana. Ukishafika 40 unaitwa kijana mzee. Ukifika 60, 50 unaitwa mzee kijana. Ukifika 60 unaanza uzee rasmi. Kwa sasa mwenyewe utajijua wewe ni kijana mzee, mzee kijana. Maana kijana mzee nini? Ujana uko mwingi kuliko uzee ndani ya mwili, lakini tayari uzee ushapiga hodi ukifika 40. Sasa nikwambie, kama unalala 1/3 na hivi sasa una miaka 60, maisha ukiwa waona harakati zako ukiwa uko macho, ni miaka mingapi katika hii dunia? Ni 60 gawanya kwa 3, miaka 20. Ndivyo sivyo? Je, huu umri wa ujana ambao ni miaka 20, na ndani ya miaka 20 1/3 unalala, ujana ni miaka mingapi ukiwa kwenye harakati zako? 20 gawanya kwa 3 ngapi? Tufanye 8 hata 9, miaka 9 tu. Hiyo miaka 9 hiyo ndio inaweza kukuingiza peponi, au miaka 9 ujana ndio inaweza kukuingiza motoni. Almuhimu, vijana mmefanya jambo kubwa sana, na mimi binafsi naomba hadhara hii iwe ni dua itakayochochea mabadiliko na pia kufanikiwa katika shughuli zenu. Mungu atie wepesi harakati zenu za kila siku, na iwe ni sababu ya ujana huu kuzalisha leo aliozalisha wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, mpaka fikra hii pia ikapatikana, ufahamu kwamba wako vijana ambao hivi sasa wako makaburini ndio walioasisi jambo hili. Sisi sitwafuata tu, sisi ni kopi mpaka mwisho. Kwa hiyo vijana wa nyinyi ambao mmeyafanya haya, tumuomba sana Mungu ajalie ni sababu ya mafanikio ya dunia yenu na akhera, lakini ni sababu ya kufungukiwa na mabadiliko katika maisha. Mimi ni msemaji, ninajua athari ya maneno mengi, na ninajua kwamba nimezungumza maneno mengi na ninajua maneno mengi yanakera. Kwa nataka radhi pia kwa kurefusha haya maneno. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh.